Zangu nimekusikieni vizuri na nadhani wengi karibu wote waliozungumza hapa, sikusikia aliyesema anataka skuli ya ghorofa wala kitu kingine. Nimesikia tu swala la fidia, fidia, fidia. Kwa hivyo na mimi wacha nijikite kwenye fidia. La kwanza, nakupeni ahadi ya kuunda kamati au tume ya kuja kuhakiki zile fidia zote ambazo zimetayarishwa, kwa sababu kilio kilichokuwepo ni kwamba watu wamepunjwa. Sasa kama watu wamepunjwa, tuje tuhakiki, taunda kamati maalum ije ihakiki katika maeneo yote haya, kwa ule mradi wa chuo kile cha Madras, kwa mradi ule wa uwanja wa mpira, kwa mradi wa bandari ya Fumba, alimradi kila sehemu penye tatizo tuje tuhakiki watu walilipwa nini na wanastahili kulipwa nini, ili tuliweke sawa.
Tunamwamini, tumesoma sera zake. Kama mimi nilikuwa mwenyekiti wa Mwani tangu anajinadi kuwa yeye atakuwa mgombea, nilimpenda katika maoni yake, akati anasema mie nitashughulikia watu, sitodhulumu wala sitodhulumu wala sitomdhulumu mtu. Mie neno lake hilo nimelipenda na nilikuwa na hakika kuwa haya mambo hajayapata, lakini nashukuru leo kayapata, na ninamshukuru tena, ninamshukuru iwe asbabu ya kupata tathmini yetu, na ilo inoridhisha, itotutoa mashimoni na itotupa imani maisha mpaka tutakutana akhira, bado tunamshukuru.
Na imani na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, tumefarijika kuja kwake hapa kutuona, kutusikiliza hoja zetu, kwa sababu hii fursa kwa tunaitaka muda mwingi. Shukuru Mungu tumempata, tumefanikisha hili swala, ila sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuna imani kwa upokeaji wake atatusaidia swala litaisha.
Kwa imani hii ambayo sema hii iko vizuri sana, na sisi tutaichukulia 100% juu ya 100.